Oya mwanangu Ndolo. Ndolo. Kiasi mwanangu, mbona walala sana
Mwanangu, nani tena mwanangu, kulala.
eh? Njoo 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 njoo.
Chonjo.
Poa.
Freshi kabisa.
Safi. Oya.
Niambie mwanangu.
Sana mbona rada gani mwanangu?
Chonjo kabisa.
Fresh.
Labda ni wewe tu niambie kama imefikia wapi ule mchongo.
Mwanangu mimi yani nimekuja hapa niko na mazungumzo na wewe kidogo.
Mazungumzo gani tena basi?
Wewe angalia. Si mazungumzo kidogo, mazungumzo marefu. Kama kuna vitu si tuweza keti hapa.
Sasa wewe cheki. Acha nikusave save.
Sawa.
Na mazungumzo mwanangu.
Sawa.
Keti mwanangu.
Oh, mwanangu, rada safi lakini.
Niambie.
Habari za toka jana.
Dada chonjo kabisa. Poa kabisa.
Shwari.
Chonjo.
Oh, mwanangu nimekuja hapa yani nimeletwa na ile issue yani.
Issue gani tena mwanangu?
Ule mchongo wenye nilikwambia kuhusu kafara.
Umefikia wapi sasa mwanangu?
Mwanangu mimi nilikuwa niliamua niache ile kazi lakini sasa naona kama nitapoteza maisha yangu kabisa.
Kivipi mwanangu?
Yaani mwanangu huwezi amini yani, bosi ananikujia ndotoni daily. Silali mwanangu nakwambia yani sipati usingizi, niko na kama wiki mbili saa hii yani. Na kesha daily ananifuata ndotoni. Nakwambia bosi kitu cha anataka huyo ili kutuliza ile mizimu yake, si ndio? Ni kuhusu ile kafara ya mwisho aliyotuachia.
Sasa itabidi tufanye vipi mwanangu?
Sasa inabidi yani tulazimike kuitoa ile kafara yani.
Sasa itabidi kivipi na ule mchongo sisi tuliuacha mwanangu?
Sasa tuliwacha kivipi mwanangu, si unisaidie bro. Maisha yangu yako hatarini rafiki yangu saa hii.
Sasa hapo mwanangu, kama umefikia hapo itabidi sasa tuifanye ile issue.
Itabidi hivyo kwa sababu gani? Bosi ananifuata daily, anasema ile lazima na nisipofanya alidai kwamba ni atanifanya kitu kibaya sana, sitasahau maisha yangu yote.
Sasa itabidi tuungane na ule mwanangu ule rasta yule. Sasa vipi naye tumweke kwa hii kazi? Sisi tulikuwa pamoja.
Yule mwenye alichukua yule madam pale, yule msichana. Sasa itabidi hivyo, itabidi tumtafute huyo. Kwa sababu huyo ndo anajua yuko wapi yule.
Sasa itabidi tufanye hivyo, maana hatuwezi kupiga dili mimi na wewe na tuliungana tukawa watu kama wanne, alafu sasa hivi wewe unataka tufanye sisi wawili. Sasa kivipi? Tumshirikishe na ule mwanae?
Atakubali yule.
Sijui kama atakubali mwanangu.
Nakwambia saa tutamshawishi. Saa tutamragai hata kama ni kutumia pesa, mimi niko radhi nitatoa pesa ili mradi yule jamaa arudi tena kwenye kikosi chetu tuendelee na ile kazi, kwa sababu naweza kupoteza maisha yangu mimi na mimi ndo nategemewa nyumbani.
Chonjo kabisa. Poa master. Sasa itabidi huu jamaa tumwangalie, hata kama ni tutasumbuka, hata kama ni siku mbili siku tatu, ili tumpate tuungane kwa hii nini, haya tufanye hiyo issue.
Sawa. Na pia yani baada ya hii kazi hii ya kumtoa kafara madam, inatakikana tuendelee na kazi yetu kama kawaida. Kwa sababu si nilikwambia wewe mimi ndo nachukua ile nafasi ya bosi.
Itakuwa haina shida mwanangu.
Oh, usije ukanigeuka.
Sasa wewe usimind, kama bosi alidedi, wewe hata ukichukua nafasi yake haina shida.
Okay, sawa. Sawa, kwa sababu gani? Tunataka tuishi fresh. Wewe hutaki nyumba mwana, hutaki nyumba na kigari nini?
Chonjo master. Usimind bwana.
Au sio?
Wewe ilikuja mpaka nikaja nikakwambia kwamba ilienda mpaka yani mimi mwenyewe sina kitu nyumbani, watu wanataka kula.
Yaani cheki.
Sasa nikakwambia ule mchongo nawe ukawa unanikataa sasa.
Sasa ni hivyo sasa inabidi tuifanye ile kazi mwanangu, kwa sababu utakula wapi wewe na ile kazi imetutoa mbali ile kazi, wewe mwenyewe si wajua.
Sasa inabidi mwanangu. Usimind bwana.
Itabidi tufanye hivyo, yaani tulazimike kufanya ile kazi. Wewe usiogope. Niachie mimi kila kitu, shida nini, niachie mimi.
Usimind mwanangu.
Sawa, mpaka maaskari nini hawezi kutusumbua bro.
Chonjo. Usimind.
Kwa sababu tukimaliza kazi tutaishi vizuri na tutakuwa na pesa, tutakuwa na mavumba.
Usimind. Sasa rasta tutampata wapi rasta sasa?
Rasta huyo yuko kwa mishemishe zake, lakini sasa tukimtafuta hatuwezi kumkosa. Hatuwezi kumkosa. Na huyo ndo anajua yule mwanamke alimpeleka wapi, na anajua mpaka mahali ambapo anaweza kumpata.
Alimpeleka wapi? Poa.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa mwanangu.
Sijui kama naongea na wewe hapa, kumbe yani akili yako afikiria mbali kwa sababu umetoka usingizini wewe.
Tuko pamoja, tuko pamoja mwanangu. Tuko pamoja master.
Tuko pamoja ni gate fresh, unanipata au sio?
Tuko pamoja. Chonjo.
Au sijali, tutamtafuta rasta.
Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Tutamtafuta. Usiche kwa sababu ile kazi bro, ile kazi imetutoa mbali sana, ile kazi imetutoa mbali.
Usimind. Usimind mwanangu.
Na hali wewe, hali ngumu mwanangu.
Wewe fikiria sasa, mimi najua hujakula mpaka sasa.
Nakwambia toka jana mimi na njaa.
Sasa
Sijui nitakula nini na wanangu hapa watakula nini.
kazi ni kazi bro, haijalishi ya ujambazi ya nini, kazi ni kazi. Bora kama hakuna kipingamizi yote, tutaendeleza kazi bro.
Bora ziwe tu zinapatikana tu, ukipata hao wanao wanakula, haya unafanya mambo yako.
Labda kutoke mwenye atakayetupinga hii kazi, mwenye nguvu za maajabu ndo atushinde. Lakini sisi sio wenyewe tayari sisi tushazoea uhuni, kontrao, ujambazi.
Na tushazoea na tulianza kitambo hii kazi bwana.
Tulianza kitambo kabla bosi hajakufa. Mpaka mimi kuhusu bosi venye alikufa, mimi yani nadhani kama ndio walifanya kumsaliti. Lakini yule bosi alikuwa na nguvu za ajabu. Yule bosi alikuwa na nguvu za ajabu tena sana.
Mimi nashangaa bwana. Shangaa.
Alifanya kusalitiwa yule. Aisha tusijali. Kama kazi tutafanya, sawa?
Smile. Kila kitu itakuwa fresh hapa.
Itakuwa fresh nini, fresh yake. Na tusiwaze kuhusu hilo.
Mimi si wazi mwanangu. Si wazi.
Vipi hakuna maji ya kunywa hapo na mimi nikaa hapa na kidogo sabuni nimekausha kiu kweli.
Acha nikuangalilie master.
Sawa.
Onja.
Koo yani imekauka, nataka maji kiasi kiasi at least nini.
Ndio hii mwanangu, tumia.
Au sio? Yes. Ndio nakubali.
Poa, sasa tutasafisha koo tuzidi kuzungumza mwanangu. Lakini masiku mingi mwanangu. Keti nafikiria ile kazi ikuja tu.
Poa, shukrani.
Nikastopu tu ikabidi nikakuchemsha, lakini naona iko venye umeingiliana. Ni sawa, ikazidi kuifanya ile kazi.
Wewe tutaifanya na rasta tutampata rasta. Wewe usijali kuhusu rasta.
Usimaindi mwanangu.
Rasta lazima tutampata rasta. Hiyo ni lazima kwa sababu rasta mwenyewe najua pia yeye hana kitu. Tutamshawishi hata kama ni kumuhonga vipesa, nini nini, pesa kidogo.
Usimaindi, naye ataingiliana, ataingiliana.
So ajua wajua mkono mtupu haurambiki. Sasa lazima tumpe pesa ndo anini.
Kweli kweli. Usimaindi.
Angalia hakuna mkate mgumu mbele ya chai bro.
Usimaindi.
Aminia. Mbele ya pesa yule rasta. Ninavyomjua mimi, tukimtajia pesa.
Mwanzo mara moja tu.
Mimi hata nitamwambia cheki, sitamtajia kuhusu ile deposit yenye alikula. Yaani nitajifanya nimesahau ile, nitoe pesa nyingine, nitumie pesa nyingine. Unajua na utumie pesa au tie pesa. Sijui kama unaelewa, maisha ya siku hizi ndio hivyo.
Pia pesa. Nakuelewa mwanangu.
Lakini si eti useme eti mgumu nini na pesa huwezi kula peke yako bro, unaoge na wenzako.
Watu hawaishi bila pesa. Huwezi mwanangu.
Maisha haya bro.
Upange dili na mwenzako na wewe upate za kuishi.
Wewe usiogope bro. Sawa, hakuna pesa chafu, sawa.
Usimaindi mwanangu, usimaindi, tuko pamoja.
Hata kama ni mchongo hatari bro, au sio?
Tuko pamoja.
Usikatae. Muhimu ni nini?
Usimaindi mwanangu, tuko pamoja.
Na ufurishe pochi, au sio?
Tuko pamoja mwanangu.
Kama hutaki kuwa bosi wewe, eh? Bosi wa manoti yani, wewe mpaka ukipita weza kupiga mtu kofi tena usidarwe. Hivyo au ndo maisha sasa mwanangu.
Sina mbio mwanangu.
Wewe si ndio?
Sina mbio.
Heri uwe na shida zingine lakini kuhusu shida za kesho.
Sina mbio mwanangu. Mwanzo ukianza kuchukua hii nafasi wewe mwanzo, pia mimi najua nitakuwa mbele mbele.
Utatoboa, utatoboa. Wewe mwenyewe siaminia, wewe utatoboa. Mimi siwezi kuacha, wewe ndugu yangu bana.
Usimaindi.
Siwezi kuacha hivi hivi.
Usimaindi mwanangu. Tumetoka mbali.
Tumetoka mbali tena sana. Siwezi kuacha bro.
Tumetoka mbali. Tumetoka mbali mwanangu.
Tena sana.
Tutaishi fresh.
Wewe usijali. Wewe si nimekuambia uniachie mimi. Wewe usijali kuhusu hilo. Usijali. Kama bosi sasa alikuwa na pesa, tena pesa nyingi. Sawa. Kwa nini sisi tusiwe kama yeye? Sawa.
Lazima pia sisi tutafungukiwa bwana.
Pia sisi lazima tutakuwa bosi. Lakini sasa na tufanye kazi. Na usiogope, hakuna pesa chafu, sawa?
Poa master, tuko pamoja.
Hata kama ni mchongo wa hatari usiogope. Bora upate pesa bro, umiliki manoti.
Usimaindi. Kazi tulianza kitambo hii mpaka hapa kwenye tumefikia, alafu ndo tushindwe.
Si ndio? Wewe tutashindwa vipi?
Uongo.
Mwanangu cheki tutapata na tukipata pesa au sio? Hakuna mwenye atakuwa hatusikii saa hii. Oh, lakini saa hii mnyonge wakati wote mnyonge wanadhulumiwa. Na sauti ya mnyonge haiendi mbali.
Tunajua.
Wewe kama ni maskini mfukara hata ukapiga manduru hausikiki. Lakini kama wewe ni bosi, si lazima upige manduru. Hata ukiitana tayari watu wamekuja ndio.
Mbio.
Hutaki maisha kama hayo.
Mi pia mimi nataka maisha.
Sasa kwa nini tusifanye hii kazi?
Usimaindi master, Mind.
Sasa yule mwanamke lazima tumtoe kafara, na nitamtoa kwa mikono yangu mimi mwenyewe, kwa sababu nitulize mizimu ya bosi.
Sasa mpaka tumpate huyu huyu rasta huyu.
Huyu rasta. Huyu rasta sasa, huyu ndo shida sasa kumpata, lakini tutampata. Rasta lazima tutampata. Hakosekani rasta.
Sasa tutamtoa wapi huyu rasta? Maana
Hauna namba zake za simu?
namba zake za simu mpaka niangalie bwana.
Hebu angalia kama kuna namba zake za simu hapo. Tumcheki sasa.
Nikiangalia hivi ni kama sina namba zake.
Hauna namba zake za simu?
Sina namba zake.
Do. Hata mimi nami
Sijui kama tutampata wapi huyu.
simu yangu nimeiacha nyumbani bana. Do.
Usimaindi, usimaindi bwana.
Wewe usijali, tufanye kazi bro.
Tukitokea kwa viwanja huko lazima tutapambana naye.
Alafu tukimaliza hii kafara mwanamke sasa, kwa sababu ni ya kumtuliza bosi, itakuwa pia mimi sitoshi, lazima hapo nitapata nguvu za kama bosi, kwa sababu nikimtuliza bosi, bosi huko aliko lazima mizimu yake itaniongeza nguvu wakuu.
Wewe ukipata nguvu tu. Nguvu. Usimaindi.
Na akiniongeza nguvu sasa, tutaanza kutoa kafara nyingi sana, watoto tutawatoa kafara tena wengi sana.
Mimi nataka yani izidi kuendelea hivyo bwana.
Wewe usijali wewe, tutamiliki manoti, tutaishi veri. Nakwambia mpaka mbuyu ulianza kama mchicha. Sasa kwa nini sisi tusipate hela kama watu kama
Ni lazima bwana.
la hiyo ni lazima bro.
Hapo nimekuunga mwanangu.
Wewe usijali kuhusu hilo.
Hapo nimekuunga.
Mimi nashangaa ulikuwa wagairi washawishiwa na ule sijui Manucho ule. Anakuambia oh sijui tubadilike. Ubadilike nini?
Mimi nienda mpaka yani naona nitakula nini na ni kazi hiyo nishazoea bwana.
Sasa ukibadilika utakula nini wewe? Na wewe ndio tegemezi wa kwa familia. Wewe ni kama wewe ndio first born. Unaangaliwa wewe. Alafu ataka kuacha kazi. Ule nini bro?
Nienda nikafikiria lakini naona hapo kwenye nimefikia. Itabidi huyu mwanangu hata kama ikitokezea kazi nyingine anaweza kuniambia lazima hiyo tuwe pamoja.
Ni kweli mwanangu. Kwa sababu gani? Wakati wote yule anayejifanya anakupenda huwa hakupendi mpaka robo. Lakini yule mwenye hakupendi, yule ndio huwa mara nyingi sana anaweza kukupenda. Sijui kama unanielewa.
Kuelewa mwanangu.
Kwa sababu gani huwa anakuambia wewe ubadilike uache kazi?
Sasa kama wewe tayari umeniletea huu mchongo mwanangu, tuko pamoja, usimind mwanangu.
Angalia usishawishike bro, fikiria.
Usimind.
Huwa anakuambia wewe uache kazi. Sasa ukiacha kazi utakula nini?
Ndo nashangaa hapo, nimeketi eti nafikiria bwana Lakini kulingana na venye umeniambia huu mchongo mwanangu.
Ama ukiacha kazi huyo atakulisha huyo, atakuvesha? Sina kwambia mimi mwanangu, cheki. Mwanzo yani usimuite rafiki kabla hujamjua. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa ni rafiki yako lakini ukashangaa wewe hauna kitu. Yeye daily anapiga sherehe, anakula bata.
Hapo kulingana na venye umeletea huu mchongo inaonyesha wewe uko very mwanangu.
Wewe usijali kuhusu hilo naye. Mimi sina kwambia.
Alafu venye ulivyonipigia vikali mwanangu na hicho kikoti, inaonyesha wewe uko poa mwanangu. Naja mwanangu nipatie ya bila soda mwanangu.
Sajua bosi huyu sasa. Si kitambo bro, utaniona yani nimeketia kiti cha bosi, na nikiketia kiti cha bosi bro, au sio?
Ndo na mind mwanangu.
Watajuta kuzaliwa. Nikiketia kiti tu hivi, watalia. Sina kwambia mimi.
Nakwambia yani nikikuangalia hivi naona.